Bwana Kajala ametia aibu sana. Yaani Kajala ni mwanamke ambaye sio strong kama ambavyo wengi wanatafsiri kwamba amekaa kimya muda wote ambao Harmonize alikuwa anapiga piga kelele kwenye mitandao ya kijamii, wakadhani labda Kajala yuko kimya kwa sababu labda ni anajielewa sana. Nehi, naweza nikakwambia hivyo kwa sababu za msingi kuu mbili tu. Ya kwanza ni kwamba Kajala alikuwa anajiuliza ameshatoka kwa Harmonize, and of course Harmonize ana vihela hela na nini, halafu Kajala hana hela, hana kazi inayomweka mjini. Yeye anachokifanya hapa mjini ni kutafuta watu wampatie pesa, kwa sababu kusema kuigiza, Kajala hatujamuona kwenye movie kitambo sana, hatujamuona kwenye tamthilia, hatumuoni popote akifanya kazi. Sasa ni wapi anapopata pesa za yeye kuspend, kula bata na nini? So akaona tu haya nini mie narudi zangu kwa Harmonize. So hiki kitu kimemtia aibu sana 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 Kajala. Lakini pia tangu kipindi ambacho Harmonize ameweka bango barabarani na kuanza kulialia, kipindi chote hiko alikuwa yuko pamoja na Kajala, yani walikuwa pamoja kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwamba okay, alikuwa pamoja na Kajala, lakini pia hakuwa anataka Watanzania waweze kurealize mapema. Alichokifanya ni kucheza mchezo, yani Harmonize na Kajala wakawa wanatuchezea akili zetu kwamba Harmonize anajifanya analialia wakati yuko na Kajala pembeni. Hapo hapo anatuma posti kwenye mitandao ya kijamii anajijiliza wakati Kajala yuko pembeni yake. So akawa anajitahidi sana kucheza na mindset za watu. Lakini pia nikukumbushe kwamba Juma Lokole alikuwa ndo msemaji mkubwa wa familia ya Kajala na Paula juu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Juma Lokole alikuwa ni kiherehere kweli kweli. So Lokole bwana ameumbuka. Ninaweza nikasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, lakini mwenyewe ameweza ku clear the air na kusema kwamba si yeye aliyeumbuka, bali ni huyo aliyejirudisha kwa Harmonize ndiye aliyeumbuka, kwa sababu yeye alikuwa anasema kwamba Kajala abadani hawezi kuja kurudi kwa Harmonize, lakini sasa hivi tunaona tayari amesharudi kwa Harmonize. So aibu imwendee nani? Imwendee Kajala ama Juma Lokole? Sasa mimi sitaki kuongea sana, nataka umsikie kidogo Juma Lokole akiclear the air ili uweze kuelewa nini hasa Juma Lokole alichokuwa anakimaanisha, maana huyu ni chawa Pro Max.
Harmonize hawezi kurudiana kabisa kabisa na Kajala, lakini ghafla Harmonize na Kajala inasemekana wamerudiana. Kiupande wako unajisikiaje kuonekana kama umeumbuka hivi?
So inasemekana ni wamerudiana. Alafu kusema mimi nimeumbuka, mimi siwezi kuumbuka kwa sababu mimi sio mhusika wa tukio. Yeye mwanamke ndio kaumbuka. Mimi siwezi kuumbuka kwa sababu sikuwa kwenye pati ya maisha yao. Mimi nilikuwa msemaji wa kawaida kama wengine wanavyoongea na kutoa taarifa. So kusema mimi nimeumbuka ni mbaya, siwezi kuumbuka.
Lakini Juma, ulikuwa unajiita anko wa familia na msemaji wa familia. Kiupande mwingine ulikuwa mtu ambaye unamsemea sana Paula kwenye masuala yake ya chuo na nini.
Hebu nikuulize, wewe ni mtoto wa kike, swali hili litakupendeza. Nikuulize mwandishi wa habari, una mtoto wako wa kumzaa, alafu boyfriend wako anakuja kumuonyesha utupu mtoto wako wa kike, wewe unaweza kumsamehe boyfriend wako ukarudiana naye? Sasa kwa nini mnashabikia yule? Kwa nini mnampotosha Kajala?
So Juma bwana ameweza kutetea sana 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 alichokizungumza baada ya kusema kwamba yeye ndio yuko sahihi ila Kajala ndio mpumbavu. Yaani mtu amemuonesha utupu wake mtoto wako, alafu eti ni boyfriend wako, alafu mwisho wa siku unamsamehe na kurudiana naye. So amemweka Kajala katika kundi la wapumbavu Pro Max kwa sababu ya kitu ambacho yeye amekifanya. Lakini sasa hivi mapenzi yamekuwa shata shata huko Konde Gang, unaambiwa Kajala amepewa umeneja. Hapo Konde Gang sasa hivi Kajala ana cheo fulani hivi, so ataparticipate kwa namna moja ama nyingine katika kazi ambazo zinaendelea pale Konde Gang. Lakini pia kingine ni kwamba Harmonize sasa hivi anaishi maisha ambayo pengine hakuyategemea mwenyewe. Anafurahi, anasema amepata mwanamke strong ambaye wakati wameachana kuna watu walienda na mamilioni ya pesa waweze kumpatia Kajala ili aweze kufanya interview, kuzungumza chochote juu ya haya yanayoendelea, lakini Kajala alikataa kuzungumza chochote. So Harmonize anaamini kwamba Kajala ni mwanamke sahihi sana na ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Lakini nikukumbushe kwamba Kajala amezaliwa miaka ya 80 huko, wakati Harmonize amezaliwa mwaka 1994. Kwa hivyo hapa kuna gap kubwa sana, japokuwa Harmonize anaonekana kama mtu mzima hivi, lakini unaambiwa bwana amezaliwa 94, yani tuko sawa kabisa, rika moja. Lakini Kajala ndo hivyo wa miaka mingi. Sasa huenda ikawa miaka mingi ya Kajala ina busara, kwa sababu Kajala ana mtoto ambaye anaweza kumfaa Harmonize kwa girlfriend wake, na ndio maana kikatokea kilichotokeaga. Binafsi mimi sielewi kiukweli, siwezi kutoa comment yoyote kwa sababu naona mambo yanarandana, yanavaranda. Kwa hivyo hebu mtazamaji drop Comment yako niambie, hivi ni sahihi kweli mtu ambaye ulikuwa una date naye akaja akamtaka mwanao akamuonyesha utupu, alafu at the end of the day unaombwa msamaha na unarudiana naye? Okay, hatukatai kusamehe ni sawa, kwa sababu hata Mungu pia anataka tusameheane, lakini vipi kuhusu na masuala ya kurudiana tena jamani? Kwa sababu hapo tena unaonesha udhaifu wa hali ya juu kwamba wewe huna namna, yani ujiwezi, uchomoki, uchomoi. Na Harmonize bwana ametumia hela. Harmonize ametumia gharama sana kumseduce huyu mwanadada mpaka kuweza kumrudisha kwenye himaya yake, na kubwa kuliko nafikiri mlikuwa mnaona namna ambavyo alikuwa anaringisha magari na nini, Kajala na kununulia hii na kununulia hivi. Ukizingatia Kajala mwenyewe hana kazi, atafanyaje zaidi ya kurudi kule alikotoka? So bwana, hapa mambo ni mengi kweli kweli, lakini mwisho wa siku akili kumkichwa, kila mtu na akili zake, kila mtu na uelewa wake, eh? Na sababu za Kajala kukaa kimya kutozungumza kitu chochote kile ni kwa sababu anaona aibu. Maana atazungumza nini? Ataongea nini? Hata hizo interview ambazo alikuwa anaitwa anakataa. Alikuwa anawaza akienda huko ataongea nini wakati tayari Harmonize amesharudiana naye, ataenda kuongea kitu gani huko kama watu hawajaanza kumzomea zomea na kumzonga zonga. Of course Paula ametibwana naye sana sana, maana Paula mwenyewe hakutegemea kama mama yake anaweza akarudi kule. Na ndio maana wiki mbili zilizopita Paula alimunfollow mama yake, na mama mtu sijui alisemana naye akapata hasira, naye akamunfollow mtoto mtu, so ikawa bifu ya mtu na mama yake. Sasa unajua tena Paula mwenyewe kula anategemea kwa mama, kwa hivyo ikabidi tu amunblock, maisha yaendelee, kwa sababu hakukuwa na kingine cha kufanya. Japokuwa sasa hivi Paula bado yuko na damu ya Wasafi, yani hajaondoka mazima, kwa sababu tunaona jana katika birthday party ya Baba Levo Paula naye alikuwepo tena, alikuwa ni mmoja kati ya wageni wanahitaji wageni muhimu wale, kwa sababu tumeona Baba Levo ameposti kwamba wageni muhimu, amewaposti wageni muhimu akiwemo Paula pamoja na Faima. Sijui kiliuma na vipi baada ya hizi miamba miwili kukutana kwenye birthday ya Baba Levo, ama Baba Levo alitaka tu awakomeshe. Na Baba Levo bwana, wakati anawaalika kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika Faima mama mwenye nyumba atakuwepo, kisha akaandika mrembo Paula atakuwepo. So Paula bwana, hapa tunaona ameshavuliwa vyeo, mama amemsaliti, amebaki peke yake. Yaani ukiangalia vizuri unaweza ukadhani ni tamthilia fulani ama filamu fulani inaendelea, lakini haya ni maisha halisi kabisa yanayoendelea baina ya mama, mtoto na watu wengine waliotuzunguka. Na hapa ndo tunarudi pale pale kwenye malezi. Mama unavyomlea mwanao ndivyo atakavyokuja kuwa. So Paula anafuata njia za mama yake alizokuwa anamlea, Na ndo hiko anachokifanya sasa hivi. Mtamlaumu sana Paula, lakini mwenyewe anajaribu kuadapt yale mazingira ambayo mama yake alikuwa nayo. Kwa hiyo hapa kumlaumu kwa mambo ambayo yanaendelea na yanafanyika, wala si Paula, ni mama mtu mwenyewe. Kwa nini amemlea mtoto kama hivyo? Kwa sababu hata Majani alisema kwamba mimi nimeshindwa, sihitaji kuendelea kujihusisha na chochote na Paula kwa sababu ashanikataa, ashafikia hatua kuwa jeuri mpaka kusema mimi sio baba yake. Lakini sasa hivi tunaona kidogo kama Paula amejirudisha rudisha hivi kwa P-Funk Majani. Niwe radhi bwana kwa sauti yangu ya mafua siku ya leo, lakini sina la ziada pia. Tukutane tena next time. Bye bye.